Muda mwingi. Aliyelipia ndio achague. Femi. Ehe, basi. Watu mimi napendaga wana watesi wako faster. Okay, Femi. Jamani, mrembo wa Jua Kali, mrembo wa Isarito, mrembo aliyokuwa anamchanganya Isarito kwenye Jua Kali. Hey. Zilianza kuvuja video. Ya kwanza ile video walivujisha ikiwa wanaelekea kwenye kampeni Zanzibar. Are we together class? Mnakumbuka jamani? Kwanza niwaambie kitu, Isarito na Femi Mulki ni wapenzi, ni wapenzi ambao hawataki kuweka mapenzi yao hadharani. Mkumbuke kinachowasumbua kwenye hii kapo, kwenye haya mahusiano yao ni dini. Niwaambie jamani, sasa hivi mapenzi hayana dini. Unaweza ukampata Mkristo wa mwenzio na akakutesa vile vile, ili mradi mmependana, ni Mkristo na Muislamu, muheshimiane, muweze kujenga familia, fungeni hata ndoa ya serikali, lakini msiachane au msiwe mnafarakana kisa dini. Jamani, walianzaga kina Vanessa na Jux wakashindwana, amekuja Priscilla na Jux na wameelewana na wameoana. Kwa hiyo dini sio kikwazo. Sasa basi, Femi, Isarito na Mulki walikuwa ni wapenzi muda mrefu na walishawahi kugombana wakaachana. Nakumbuka baada ya kwenda Zanzibar, ile video walivyorudi walinuniana. Isarito alinuna, wewe ni mwanamke wangu, umepandishwa kwenye boti, wasanii wenzako wapo, watu wengine wapo, watu wanajua sisi tuko kwenye mahusiano. Nikasema ehe, hapo wewe hapo, lakini Isarito si mnafichanaga, mnasemaga wewe mimi shangazi yangu, sijui BFF wangu, sijui mimi udugu wangu. Haya, sasa hivi mwenzako kavujisha video, anacheza na alikuwa anacheza na Nanga, anacheza na Nanga, unaumia nini wakati wewe feni yako inaharibika, inaharibu usikiki jamani. Feni leo nimebadilisha kidogo, alafu sijaweka mic. Ngoja kwa kuwa na nini siiweke huko. Mnanisikia hapo jamani? Sasa mkiwa mnisikie vipi hapo? Nikasema Isarito, wewe hapo mkiulizwa mna mahusiano, mi shangazi, mi huyu anti, mi nini, lakini mwenzako kajiachia kidogo na Nanga, kala maune, mfikiria kamkatikia Nanga vile. Ile video unajua mliiona. Unasemaje tena unaona wivu? Eti tunafika 1000 sasa hivi. Yaani wabongo wanapenda umbea. Wanatuacha sisi hapa tukiwa wachache, alafu nikianza tu kuongea wanakuwa wanajaa 1000. Okay, is not an issue. Mimi hata si focus sana na views. Najua tu nikiongea watakuja. Sasa basi, baada ya unakumbuka alivaa kibodi cheupe siku hiyo, akawa anamkatikia Nanga viuno. Dada anajua kukatika. Alafu Femi walianza kuungana pia. Mnakumbuka tamthilia, kuna tamthilia ilikuwa inaitwa Bunji, alikuwepo Femi na Isarito. Yaani wao wanafuatana kila sehemu jamani, alafu wanakuambia sisi wapenzi. Sasa ikaja bomu likazuka, ikavujisha video jamani, ile video ilivuja para lile lile jamani, nasema huyu jamani, jamani nye huyu ni Femi ya mimi.